Mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya ambaye alikamatwa hapo jana na maafisa wa EACC kuhusiana na ufisadi ambao unahusisha kukiuka sheria za ununuzi kwenye kandarasi zilizogharimu shilingi milioni 40 anatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo. Moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu Zuya Walter ambaye anaungana nasi kutoka mahakamani Milimani kama sijakosea. Zuya, hujambo? Hebu tueleze kama mbunge huyu ameweza kufikishwa mahakamani tayari.
Naam, asante sana Mashirima, na ni kwamba mbunge huyo wa Embakasi Kaskazini bado hajafikishwa katika mahakama hii ya Milimani, lakini tunaarifiwa kwamba bado yungali katika afisi za tume ya kupambana na ufisadi ukipenda EACC, ambapo anaandikisha taarifa yake kuhusiana na kandarasi hiyo ambayo inadaiwa kwamba aliweza kujipatia, aliweza kuizawadia kampuni yake, na ni kandarasi ambayo inasemekana kwamba ni ya shilingi milioni 40. Kwa hivi sasa kile ambacho tunaweza kudhibitisha ni kwamba ile charge sheet ama karatasi inaonyesha yale makosa ambayo anafaa kushtakiwa nayo imeweza kufikishwa katika mahakama hii, na mashtaka hayo ni zaidi ya 10, na anatarajiwa kujibu mashtaka hayo pamoja na watu wengine watatu ambao ni Cleophas Omariba Oyaro pamoja na Lea Waithera na mwingine ni Richard Mwangi Chuchu. Kwa hivyo wanaweza kufikishwa katika mahakama kupambana na ufisadi, ambapo mahakama hiyo inaweza kuendeshwa na hakimu Douglas Ogoti, na kama sio Douglas Ogoti basi huenda ni hakimu mwingine ambaye ataweza kushikilia kesi hiyo. Na wakati watapofikishwa katika mahakama hii, tunatarajia kwamba waweze kuomba ombi la kuachiliwa kwa dhamana, na upande wa EACC tutaweza kujua ikiwa bado upelelezi unaendelea au vipi, na ikiwa watapinga kwa ombi hilo la kuachiliwa kwa dhamana. Kwa hivyo tuko hapa tunangoja ikiwa wataletwa mahakamani, na punde tu watakapofikishwa katika mahakama hii ya Milimani, bila shaka tutaweza kuarifu watazamaji wetu.
Naam, Zuya, kuna pia lile swala ambalo liliweza kuibuka wakati ambapo jaji hapo alikuwa ametaja kuwa hatakubali kuwa watu ambao wanashtakiwa kwa mashtaka ya ufisadi wafikishwe mahakamani kujibu mashtaka baada ya mwendo wa saa 2. Je, hilo linatiliwa maanani?
Naam, hilo ukiangalia kwamba stakabadhi ile ambayo na charge sheet, hakimu huyo Douglas Ogoti aliweza kuamuru kwamba charge sheet zikuwe zimeweza kuandikishwa katika mahakama hii ya Milimani mwendo wa saa 2. Na ukiangalia kwamba katika kesi hii ya mbunge huyo ni kwamba agizo hilo limeweza kufuatiliwa, kwani karatasi hizo zimeweza kufikishwa hapa. Hapo awali charge sheet zilikuwa zinacheleweshwa mpaka mwendo wa saa 6, ndipo upande wa wale ambao walikuwa wameshtakiwa katika kesi ingine wakaweza kueleza hakimu kwamba upande wa prosecution pamoja na EACC wanafanya kimakusudi kuchelewesha zile stakabadhi ama kutaka charge sheet. Hivyo basi Douglas Ogoti akasema charge sheet hizo lazima ziweze kuandikishwa katika mahakama hii mwendo wa saa 2, na akasema kwamba ikiwa itacheleweshwa basi hakuna mtu yote atakaye shtakiwa na makosa yote katika mahakama yake. Kwa hivyo ukiangalia katika kesi hii charge sheet hizo zimeweza kufikishwa kwa mwendo ufaao, zimeweza kuandikishwa kwa mwendo ufaao. Mashirima.